Mchuano wa nne tangu kuanzia rasmi kwa msimu wa mwaka wa 2025 hadi mwaka wa 2026 wa ligi kuu ya Uingereza yani EPL, timu ya Manchester City ikicheza na timu ya Manchester United uwanjani Etihad Stadium. Etihad Stadium ikiwa ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Manchester City. Kwenye chaneli hii NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kona, kwa kukuletea ripoti za humu uwanjani mwa siasa, michezoni na yanayochipuka. Hujambo na mtazamaji, unikubalishe ni kuombe kwa moyo wa dhati uweze kuhit subscribe button, like na kushare, ndiposa uweze kufikiwa na ripoti za aina hii ukiwa kwanza na kwa ufanisi zaidi. Naam, tukirejelea ripoti zetu za siku, kocha wa Manchester City Pep Guardiola akianzia kikosi chake na mfumo wa 4141, mfumo wa kutilia nguvu safu ya ulinzi na ile ya wacheza kati, yani midfielder, wote wakiwa ni waine katikati ya waine hawa. Akamweka kiungo Rodri ambaye mojawapo wa sifa zake Rodri ni kasi na pia kuweza kupeana pasi kwa ubunifu sana, hivyo kumwezesha kucheza kama false defender. Wachezaji wote wa pembeni kulia na kushoto, kocha Pep Guardiola akamweka Jeremy Doku na Bernardo Silva, wote hawa wakiwa ni wenye kasi sana. Jeremy Doku akipeana pasi fataki sana na kuhusika pakubwa katika ujenzi wa ushambulizi dhidi ya Manchester United ambayo iliishia na mabao 3-0. Phil Foden kiungo mshambulizi akaifungia Manchester City dakika ya 18, naye mshambulizi Haaland akafunga bao ya pili na ya tatu kunako dakika ya 53 na ya 68. Yote haya Jeremy Doku akichangia pakubwa. Mitandaoni ya kijamii, mashabiki wa klabu ya Manchester United wanazidi kuonyesha kukerwa na kocha mkuu wa timu ya Man U Ruben Amorim kama inavyosambazwa. Sababu kuu huenda ikawa tangu umiliki wake kama kocha wa Manchester United, Ruben Amorim ameongoza Man U kwa mechi 31, ameweza kushinda 8 peke yake, kupoteza 16 na kucheza sare mechi 7, na baada ya kufungwa bao 3-0 na timu ya Manchester City. Kwa sasa katika jedwali ya live table, Manchester United wanashikilia nafasi ya 14 huku Manchester City wakishikilia nafasi ya 8. Mojawapo ya sababu ya matokeo duni ya klabu ya Manchester United huenda imechangiwa na mfumo mpya wa uchezaji ambao kocha Amorim anaufanyia jaribio, mfumo wa 3-4-2-1 kinyume na mfumo wa 4-3-3 ambao wachezaji wako na uzoefu wake. Hebu tumsikize shabiki huyu wa Manchester United akijifariji mitandaoni.
Baki na ndugu mgani? Mimi sina ndugu mwingine apart from Man City.
Yes.
Huyu ndugu yangu huyo.
How do you feel about losing to Manchester City?
Ah, it's a normal feeling.
Yes.
Sisi hii mambo hii stress tumekuwa nayo kuanzia last season. Kwani ninazaniua sasa hii? Sasa ndio inanishtua.
Yes.
3-0. Niliona mpaka 7-0. 6-3.
Yes.
Hii ya 3-0 ni kidogo. Hizi nipea wasiwasi mimi.
Yes.
Mimi niko strong vibaya sana.
Saizi Man United fans wako na wasiwasi sana. Utawaambia nini hao?
Wasiwasi gani? Msikuwe na wasiwasi. Ligi limeanza 4 games.
Yes.
4 games. Mnaanza kuwa na wasiwasi. Sisi tunaenda kujiredeem na game next.
Yes.
Sitaki kujua ni nani.
Benjamin Sesko another game hajafunga bao yoyote, eh? What do you think about that player?
Bwana, wingers wetu mazeni wachoe maze. Hawapei huyu jamaa passes.
Yes.
Mimi hata nimeona nimesema itabidi niende tu nisainie Man U.
Yes. Usainie Man U ufanye nini huko?
Nikuwe namfunikia kichwa.
Wewe sasa wewe Masakara wewe.
Sasa kama Amad akipata la kushanda, Mbeumo akipata la kushanda, kila mtu akipata la kuweka kitu. Hakuna mwenye anaangalia Sesko hapo juu.
Yes.
Atafunga aje?
Yes.
Mimi siwezi.